Ni kutokea katika kona ya Taifa wilaya Temeke hapa jijini Dar es Salaam. Na nyuma yangu ni pikipiki ambayo inateketea kwa moto muda huu baada ya raia kuamua kuchukua maamuzi ya kuichoma moto baada ya watu ambao wanasadikika kwamba ni wahalifu maarufu kama vishandu kudaiwa kwamba kupora simu ya miongoni mwa wananchi ambao walikuwa wakisubiri usafiri katika eneo hili, akiwa ni mwanadada kabisa. Na baada ya kufukuzwa na kupotea pasipojulikana, basi chombo chao cha usafiri ambao ni pikipiki ikachukuliwa na maamuzi yaliyofanyika ni kuiteketeza kwa moto. Na nyuma yangu kama unavyoshuhudia, pia tumeweza kuzungumza na mashuhuda kadhaa wa tukio zima la jinsi watu hao walivyoweza kukimbizwa na kisha chombo chao kuchukuliwa maamuzi magumu ya kukichoma moto. Naitwa Mikandaba, mwenzangu ni Mudi TZA, na hii ni ripoti kutokea wilaya ya Temeke.
Tukio linatokea mimi nilikuwepo, umeelewa? Wale madogo tumeongozana, mimi nimepakia abiria niko mbele, wao wako nyuma yangu. Sasa walipokuwa nyuma yangu wakasogea mbele yangu kidogo, wakakata kona, kuna dada akawa amesimama pembeni akamkapulia simu. Baada ya kumkapulia simu, kulikuwa kuna daladala ambayo ncha ikawa imewagonga. Baada ya kuwagonga mimi ndo nikaanza kuwakimbiza na kuanza kukimbilia mtaani kuingia kule bondeni. Sawa.
Wale wakimbiza ukiwa katika chombo gani?
Mimi niko na pikipiki. Lakini sikufanikiwa kuwaona kwa sababu wao wameingilia mtaani, nchi walikuwa na miguu wamekimbia kwa wawili. Huyu mmoja nahisi kama akavunjika mkono kwa sababu walivodondoka ile dada ikawa kama imemkanyaga. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ile tukio lilivyotokea mimi nimeshuhudia mwanzo mwisho. Ila pikipiki ndio hiyo ambayo sasa hivi mnaiona, ila hao wahusika ndio mpaka sasa hivi sijawaona wako wapi waliokabidhi hilo tukio.
Ilitokea muda gani pengine?
Hilo tukio limetokea muda si mrefu sana, yani kama lisali moja lililopita mpaka sasa hivi.
Kwa jina naitwa Kitanga Mtebwa, mkazi wa Chang'ombe. Kwa kweli matukio ya wizi kwa kutumia pikipiki yamezidi sana, na wakati mwingine tunasikitika ni kwamba inafikia hatua pikipiki ina namba nyingine ni ya ukweli kabisa, lakini tunashangaa kwamba zile namba serikali au TRA hazifanyi kazi. Wangekuwa wanazifanya kazi wangejua wamiliki wa pikipiki ni wakina nani. Ndio jukumu ambalo ninashauri serikali kwamba wadili na mwenye namba, japo kuna namba zingine zinakuwa namba ambazo sio halisi, zipo. Mtu anakuta pikipiki plate number anabandika pikipiki kwa ajili ya uhalifu. Lakini pia wa ambao wenye pikipiki zao serikali ingewashauri yote mwenye plate number ambayo pikipiki imekufa basi aitoe taarifa kwa serikali ili zisitumike zile plate number kama ni sehemu ya kufanyia uhalifu. Lakini pia wazifuatilie pikipiki zingine zina namba za kuchora ambazo haziko halali, pia wafuatilie. Hilo nalo ni tatizo, kwa sababu kuna watu wana pikipiki ambazo zina namba zimechorwa kwa mkono. Lakini lingine, watu wa pikipiki wengi, ukiona pikipiki imefichwa namba ni tatizo. Wakati wengine namba inawekwa rangi kuficha uhalifu. Hilo ni matukio ambayo nayajua sana. Mimi nilikuwa kiongozi katika eneo la Chang'ombe, kwa hiyo najua matatizo hayo yapo sana. Kwa hiyo serikali nawashauri plate number zilizopinda wazikamate hizo pikipiki.
Lakini maamuzi kama haya kuchoma pikipiki baada ya kukamata.
Kwa mujibu wa sheria, haya si maamuzi mazuri kwa kuchoma pikipiki, kwa sababu inawezekana ikaleta athari ya nje ya pikipiki, ikaleta athari ya kuunguza vitu vya watu. Isipokuwa ni nafikiri ni hasira zinapelekea watu kufanya hivi. Lakini kitu kingine ambacho nashauri serikali wafuatilie juu ya hizi pikipiki. Hizi pikipiki kwa kweli asilimia nyingi ni za uhalifu kuliko za private.
Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.